Acha tuachane na Marioo kwanza. Hem, turudi kwa Chibaba. Chibaba wa Chimama wa Shunu wa Wema Sepetu. Tunaongelea jitu hapa Whozu. Bwana Whozu anatamba na kibao chake kipya kinaitwa Moyo. Moyo is a heartbreak song. Na hii inatufanya sisi tufikirie kwamba kaachana na Chimama au kaachana na Shunu au sama Manunu atalelewa na nani, ana baba. So tukiongelea hii ngoma yake mpya ya Moyo, ametuweka wazi kwamba story ya Moyo ilikuwa imerekodiwa 2022 na hii ndio story ya Moyo. Anasema huu wimbo nilirekodi 2022 lakini ikabidi nirudie kurekodi upya nzima cause nilivyokuwa na watu tunakuwa na sauti, tuliona sauti zimekomaa. 2022 S2kizzy aliniita studio kutaka mimi nirekodi wimbo huu. Nilimkuta na mtu mwenye mawazo mengi, nilimkuta ni mtu mwenye mawazo mengi, ila sikuelewa ni kitu gani anapitia. Alikuwa anaimba hiyo melody ya chorus kama unaijua kuhusiana na moyo. Yani moyo siku ukipata ata enjoy sana. Alionekana ni mtu mwenye stress sana. Unajua unavyozidi kusoma na unazidi kucheka. Yaani kwamba hii nyimbo kumbe inspiration imetoka kwa S2kizzy, na alikuwa anasumbuliwa na tatizo la moyo wake. Yaani sio moyo ugonjwa, hapana. Ni moyo, mambo ya kupenda, mambo ya kupata, mambo ya nini na vitu kama hizo. So mimi niliandika wimbo huu kwa kile alichokiona. Yaani Whozu aliandika huu wimbo kwa kile alichokiona kwa S2kizzy anapitia nini kwa kipindi hicho. Baada ya kumueleza mimi nikawasilisha maumivu yake kupitia wimbo huu. Na ndiyo maana utaona nimeanza na kusema usijali ni mangapi umepitia, utapenda tena. Hapo namwambia yeye zombi. Hivi mnanielewa? Na yeye ndio alionipa chorus ya wimbo huu. So ndugu zangu, kwenye maisha tunapitia vitu vingi na tunakumbana na mengi. Saa nyingine tunavyoviimba maishani ni vya ukweli mtaani na sio tu ile mradi. Unajua wanamuziki, unajua mimi kama mwanamuziki hiyo experience ya kuimba tu maisha yako tu kwa ujumla. Unajua wanamuziki wanakuwa wanapitia sana vitu kama hizo. Lakini mwisho akasema I'm proud of you, anamwambia S2kizzy. Naweza kusema producer namba 1 kwa sasa mwenye hits nyingi na anafanya vizuri na umesaidia watu kibao na mimi mmoja wapo. God is able, S2kizzy. So hebu ngoja ni summarize hiki kitu. Nyimbo ya Moyo wa Whozu imekuwa inspired na emotions za S2kizzy. Narudia tena na nukuu naacha. Wimbo wa Moyo wa Whozu umekuwa inspired na maumivu pamoja na emotions za S2kizzy.
ST Bongo, nyumbani kwanza.